Sina uhakika kama nitamaliza somo, lakini nina uhakika kwamba nitajenga msingi mzuri utakao tusaidia kuconnect hiki nitakachokifundisha leo na maisha yako ya kawaida, kwa sababu miongoni mwa jambo ambalo adui amefanikiwa kulifanya kwenye maisha ya watu na kuwaaminisha watu ya kwamba hivyo ndivyo, kiasi cha kwamba wale wanaoishi tofauti na hivyo wanaonekana wana matatizo, ni kuvuruga utaratibu wa namna ambavyo watu wanaishi kwenye ulimwengu zao. Tupo katika jamii ambayo au tupo katika nyakati ambazo wanaopenda wanaonekana wanachukia na wachukiao wanaonekana ndio wanapenda. Tupo kwenye a very confused world, ulimwengu uliokanganyika to the point ambayo walio imara ndio wanaonekana dhaifu na walio dhaifu ndio wanaonekana imara. Tupo kwenye ulimwengu ambao wenye huzuni ndio wanaonekana wana furaha na wenye furaha ndio wanaonekana wana huzuni. Ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu ambao adui amefanikiwa kutufanya tuishi very contrary na Mungu alivyokusudia tuishi, na tumeamini katika namna hiyo kiasi cha kwamba ni ngumu sana kurudi kwenye kuishi tulivyopaswa kuishi. Kwa hiyo somo hili ninalotaka nikufundishe ni somo ambalo litakurudisha kwenye uhalisia wa maisha, lakini litakusaidia kuwapa nafasi wengine kuishi uhalisia wa maisha, na litakusaidia wewe ambaye ni mke kumpa nafasi mume kuishi uhalisia wa maisha. Litakupa nafasi mume kumwacha mke aishi uhalisia wa maisha. Litanisaidia mimi mchungaji kuwapa washirika nafasi waishi kwenye uhalisia wa maisha, na litampa mzazi nafasi ya kumlea mtoto wake katika namna ambayo ataishi uhalisia wa maisha, na kila mmoja ataweza kuishi maisha yake bila kujishtukia na bila kushangawa na watu ambao wanaamini ndivyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninatamani kwanza nijenge msingi wa hoja ya msingi ya dhana nzima ya maisha ndani ya ulimwengu wako mwanadamu, kwa sababu ukisoma Biblia vizuri, Biblia unaweza ukajikuta ni kama ina contradict kwamba tuko duniani ila sisi sio wa dunia hii, tuko ulimwenguni ila sisi sio wa ulimwengu huu. Alafu hasemi sisi ni wa mbinguni. Hii ya sisi ni wa mbinguni tumeisema sisi, si ndio? Wakati tunasema sisi sio wa ulimwengu huu, ni wa mbinguni. Hakuna mahali Biblia inasema wewe ni wa mbinguni. Biblia inasema wewe sio wa ulimwengu, ila ulimwengu utakaoishi katika ulimwengu huu utakupa easy access ya mbinguni, ila kwa sasa wewe hauko mbinguni, upo hapo kwenye ulimwengu, ila wanasema sio wa ulimwengu.
Bwana asifiwe sana. Unaona, miongoni mwa vitu ambavyo vinatupa shida wa Kristo ni that concept, ile fikra ya kwamba mimi ni wa mbinguni afu nakaa duniani. Sasa unajua unakuwa umekaa, unajua umekaa hivi eh? Yaani unakuwa kama upo kwenye exit, mlango wa kutokea, kwamba anytime niende wapi? Alafu huko mbinguni uendi, kwa sababu kitu kikwambia ufe hutaki kufa, unakemea roho ya mauti. Na ili uende mbinguni unakuwa sitakufa bali nitaishi, lakini nataka kwenda mbinguni. Unataka kwenda mbinguni lakini uko duniani na duniani haupo na mbinguni haupo, umekaa hapo katikati, so confused. Halo, maisha yanazidi kukugonga, tabu, shida, magonjwa, umasikini, kufocus, kufocus, kufocus ili ufanikiwe duniani haufocus kwa sababu umekaa kimbinguni. Mbinguni nako hutaki kwenda kwa sababu unataka kukaa duniani. You see that problem? You know, mbinguni huendi na duniani haupo. Na shetani amekaa hapo katikati, anaendelea kutuconfuse kwa sababu hatuna nafasi ya kuishi duniani kwa sababu nafsi zetu zimetangulia wapi? And that's explained kwa nini a lot of Christians tunaishi maisha ya tabu duniani. Ni wafalme, baba yetu ni mfalme, sisi ni wafalme, tunamiliki na kutawala, lakini nauli ya kuja kanisani hatuna. And tunasema baba ana hela zote, Bwana ni tajiri, Mungu anaweza. Shetani anasema hey, muonyeshe babako sasa. Kumbe ni kwamba umekuwa disoriented. Sasa hili somo nataka likusaidie uwepo duniani kwa 100% na mbinguni uende. Halo? Yaani haitakiwi uishi kinyonge kwa sababu ya kuhofu kwamba ukiishi to the fullest mbinguni hauendi. Ile injili ya kwamba maskini ndo wanaingia mbinguni, wangapi wamewahi kuisikia? Inabidi uwe maskini ili uende wapi? Mbinguni, eh? Si ndio eh? Kwa hiyo tukajikuta tuna enjoy kuwa maskini. Tusijue kwamba maskini alienda Lazaro tu, na sijaona maskini mwingine ambaye amerekodiwa kwenye Biblia kwamba alienda mbinguni. Labda itakuwa wewe ndio wa kwanza utaenda, lakini ni Lazaro peke yake ndio anasema maskini alikuwa mbinguni, na kule tunapomuona tunamuona Ibrahimu aliyekuwa tajiri. Sisemi kwamba maskini hawataenda mbinguni, lakini ninachosema ni kwamba rekodi zipo clear, maskini pekee aliyerekodiwa ni Lazaro. Usiwe na uhakika kama wewe utaenda. Okay, mbinguni sio kwa tajiri na mbinguni sio kwa maskini. Mbinguni ni kwa ajili ya kila mmoja aliye mtakatifu. Amen. Ishu ni kwamba hatupaswi kuishi mbinguni wakati tupo duniani. Tunatakiwa tuishi. Sasa nataka nikutegulie kitendawili hapa, unaishije kwa namna ambayo itakusaidia mbinguni uingie, kwa sababu kuna wengine ambao wakijitahidi sana kwenda mbinguni wamejikuta wanakosa hiyo mbingu kwa sababu wameshindwa kulinda ulimwengu waliopaswa kuishi, wakaalika makwazo, kukwazwa, kuumizwa, kujeruhiwa, kuvurugwa, na mpaka ile passion yao ya kwenda mbinguni ikafa. Kwa nini? Kwa sababu katika kujitahidi kuwa watakatifu, katika kujitahidi kuwa wanyenyekevu, katika kujitahidi kuwa wapole, wakakutana na watu wabaya, watu waliowaumiza. Unajaribu kunyenyekea, unakandamizwa. Unajaribu kuwa mpole, unaumizwa. Unajaribu kuwaelewa watu, wanakutumia. Unajaribu vyovyote unavyojaribu kufanya ili yamkini uende mbinguni, inakufanya unakuwa vulnerable. Kiasi kwamba kuna mtu akasema, mimi ningekuwa sijaokoka watu wangenitambua. Anasema mimi mna bahati nimeokoka, mna bahati nimeokoka, mngenitambua. Unajua tafsiri yake nini? Wokovu umemdisappoint. Yaani anasema kabisa, sijui nilikoseaje nikaokoka. Na wakati mwingine walokole tunaona ndio wajinga wajinga, washamba washamba, waajabu ajabu, tunavaa mitumba. Bwana asifiwe sana. So just a little bit of an overview ya kile ambacho ninataka niweze kukufundisha. Tufungue katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, alafu tutaenda sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 17. Nataka uiangalie lugha ya Biblia katika namna fulani ya kitofauti kidogo na kile kilichozungumzwa, alafu itakusaidia kuanzia hapo kuelewa. Mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ulimwengu. Aliumba mbingu na nchi. Tunapozungumzia nchi, tunazungumzia haya mazingira. Tunazungumzia ardhi na bahari na mito na maziwa na miti na milima. Hiyo ndio nchi. Mungu aliumba mbingu na nchi. And then baada ya kuumba mbingu na nchi, tutaendelea pale, akaendelea kuumba vitu usiku, mchana, giza, nuru na kadhalika kadhalika. Mstari wa 26 akamuumba mtu kwa mfano wake, akasema wakatawale, wakatawale vyote alivyoviumba. Amen. Wakatawale vyote alivyoviumba, samaki wa majini na ndege wa angani na kila chenye uhai kitambacho juu ya nchi. Akamfanya mtu kwa sura na mfano wake, ili akatawale vyote. Hebu sema vyote. It's very important. Vyote vilivyoumbwa na Mungu, akasema nitamuumba mtu akatawale vyote nilivyoviumba. Lakini sura ya pili ukienda kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 17, kuna kitu kikatokea ambacho kilikuwa a bit controversial. Alichokifanya Mungu baada ya kuumba nchi kubwa, akatengeneza kabustani kadogo akamweka yule mtu, kwamba pamoja na kwamba huyu mtu alikuwa anatawala vyote, lakini alikuwa na a very specific place, kaeneo fulani ka ulimwengu kake kalichotengenezwa katika namna fulani amazing. Hapo ndio akawekwa. Na huyu jamaa alikuwa haruhusiwi kutoka kwenda huko kwingine. Alitolewa baada ya kuvunja taratibu za kukaa kwenye kale kadunia na kaulimwengu alichotengenezewa. Bwana asifiwe sana. So let's go, twende katika ile sura ya pili mstari wa 7 mpaka wa 17. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani. Tumetoka kwenye kufanya nchi, kukawa na haka kabustani. Haleluya. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. By the way, huu mstari niliposoma leo ndo nikagundua kwamba mtu alikuwa hakai kwenye bustani ya Eden, alikuwa anakaa kwenye bustani iliyotengenezwa mashariki mwa Eden. Kulikuwa na kabustani ka garden alikatengeneza specific kwa ajili ya huyu mtu kukaa mashariki. Anasema bustani ya Eden mashariki mwa Eden, sio ndani ya Eden, mashariki mwa. Kwa hiyo Eden ilikuwa ni eneo ndani ya nchi aliyoifanya Bwana, alafu katika mashariki ya hiyo Eden akatengeneza kabustani ambacho mtu akawekwa. Sasa angalia alichokifanya katika hii bustani. Bwana akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Hatujui huko kwenye nchi nyingine kulikuwa na nini, lakini ndani ya hii bustani kukawa na mti, kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akatoka Ukatoka mto katika Eden, halo, katika Eden wa kuitilia bustani. I want you to listen careful. Mto ukatoka katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna Bedola na vito Shoham. Na jina la wapili ni Gihon, ndio unaozunguka nchi yote ya Kush. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uielewa hii concept vizuri sana ya kwamba Mungu alipofanya mbingu na nchi from the very beginning hakukusudia mwanadamu au mtu akae katika nchi nzima aliyoiumba, na wala hakuhitaji kuwa all over the place, hakuhitaji kuwa kila kona ya nchi, hakuhitaji kuwepo Tanzania, baadaye aende Iraki, baadaye aende Ulaya, baadaye aende nini, ili kwamba aweze kuitawala hiyo nchi. Alichokihitaji Mungu ni kwamba nimekuweka kwa ajili ya kutawala vyote, lakini katika kukuweka huko kuna kaeneo fulani ambacho nimeweka rasilimali zote unazozihitaji ili kuishi maisha comfortable. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba baada ya kumuumba mtu, Mungu alitake trouble ya kumtengenezea huyu mtu kaulimwengu kake special kwa ajili ya kutimiza mission ya kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya. Ndani ya hii bustani kulikuwa na chakula cha kutosha na kulikuwa na maji ya kutosha kabla kilimo cha machungwa na maembe na mahindi na ngano hakijawahi kuwepo. Naongea na mtu mmoja hapo. Kabla yale mashamba ya mpunga Mbeya kuwepo na kabla ya kilimo cha mahindi hakija kuweko, hii bustani ambayo Mungu aliitengeneza kwa ajili ya huyu mtu ilikuwa na kila chakula alichokihitaji ili kusurvive. Hii bustani ilikuwa na maji aliyoyahitaji kusurvive. Hii bustani ilikuwa na rasilimali zote alizozihitaji kusurvive. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii bustani kulikuwa na amani na furaha zote alizozihitaji mwanadamu. Katika hii bustani ndipo ambapo Bwana alitengeneza mpango wa kumpatia mume mke na mke mume, sio nje ya bustani. Katika hii bustani ndipo Mungu alikuwa anazungumza na watu wake, sio nje ya bustani. Ni katika hii bustani ndipo Mungu alikuwa anakutana,
Na walipowatokea.
na ndipo alipowatokea, na ndipo walikuwa wanamsikia Mungu, na ndipo Mungu alipokuwa anaongea ndani ya bustani, sio nje. Mungu alitengeneza kaeneo, akaweka mipaka na akajua nikitokea mbinguni naenda pale, naenda wapi?
Pale kuna mahali nimemweka mwanangu pale, nizungumze naye pale, furaha na amani yake itimie pale, ndipo ambapo nitamkutanisha na watu sahihi pale, ndipo ambapo nitamkutanisha na biashara sahihi pale, ndipo ambapo nitampeleka kufanya kazi sahihi pale, ndipo ambapo nitamuongoza asome elimu pale, pale ndipo ambapo Bwana anakutana na mtu wake kwenye bustani aliyeitengeneza wakati anamleta mtu juu ya uso wa nchi. Lakini huwa ana kaeneo. Hebu sema kaeneo. Sema kaeneo. Huwa ana kaeneo kake ambako ndiko alikakusudia, hapo mtakutana naye na chochote unachokitaka Mungu alikiweka hapo. Nje ya hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hata kaeneo ndipo Mungu huwa anaongea kwa upole. Adam, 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 upo wapi? Je, umekula wewe matunda niliyokukataza usile? Mungu huyo very polite, nje ya kabustani, angalia dhambi inakuotea, tazama uishinde. Sauti ya Mungu nje ya bustani ni ya ukali, ndani ya bustani ni ya upole. Na kama Adamu angeelewa hili, angetengeneza na Mungu akiwa ndani, kwa sababu alipotoka nje ya bustani chakula ilibidi apige mzigo akipate. Sema amina. Ili kupata mke lazima afunge siku 30. Ili kupata mume sahihi inabidi umtafute Bwana kweli kweli. Ili upate kazi nzuri inabidi uwe na connection. Halo? Ili ufanye biashara lazima uwe na mtu ambaye atakupatia mtaji. Lakini tusichojua ni kwamba kabla hatujaletwa juu ya uso wa nchi, kuna mahali ambapo Mungu alikuwa ametutengenezea a very specific place for everyone. Kuna kamahali fulani kwa ajili ya kila mmoja ambayo Mungu alikuwa amekusudia wewe uwepo. Na hilo eneo ndipo ambapo zinapatikana chemchem za uzima. Anasemaje? Katika ile bustani kulikuwa na mti wa uzima. Kulikuwa na mti wa uzima. Huko mbeleni nitaenda kuconnect hii statement na kile anachosema cha kulinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo Edeni yako inapotokea. Anasema kuna mto ulitoka ukaenda kupeleka chemchemi ya kuimwagilia ile bustani, lakini katika Mithali anasema linda nini? Moyo. Sasa kwa habari ya moyo na kulinda moyo na moyo ni nini, tutaendelea huko baadaye, lakini for now nataka uelewe ya kwamba ndani mwako uliwekewa kaulimwengu chako fulani hivi ambacho hako kaulimwengu, nje ya hapo there is no way unaweza ukamsikia Mungu akiongea na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kujiuliza ni kwa nini kuna watu wengine ni rahisi sana kumsikia Mungu akiongea, na ni rahisi sana kuelewa ya kwamba Mungu anaongea, na ni rahisi sana kujua ya kwamba huyu Mungu anaongea, na ni rahisi sana kutii sheria za Mungu? Kwa nini kuna mtu mmoja ni rahisi, yani hahitaji kuingia kwenye maombi ya siku 3 kavu ili Bwana aongee? Anaweza tu Bwana akaongea naye akiwa anakula zake msosi, anaendesha gari, Bwana anaongea naye. Yani Bwana ni rahisi kuongea na huyu, alafu kuna mwingine ana miaka 30. Andika hii itakusaidia. Ndani ya ulimwengu tunakuwa na uwezo wa kujitofautisha na wengine. Hakuna namna unaweza kuishi kwenye ulimwengu huu na ukajitofautisha na wengine kama upo nje ya ulimwengu uliokusudiwa na Mungu kuishi. Ukishatoka kwenye ulimwengu ambao Mungu alikukusudia uishi, unaingia kwenye mtego wa kuwa kama wengine, kwa sababu yule amefanikiwa kwa njia ile, nami nikafanya njia ile ili nifanikiwe. Hiyo ni dalili ya kwamba tayari mafanikio ya mwenzako yamekutoa kwenye bustani yako.
And trust me, kuna wakati mwingine hiyo mpaka watumishi tunakutana nayo. Shakutana na watumishi wala anahubiri kama Deo. Nisikilize nikwambie. Lakini mwake anajiambia kwamba atatumia mbinu zangu kufanikiwa. No, no, mwenzako nilikutana na Mungu wangu kwenye bustani yangu akanipa hiyo revelation. Iga ufe. Wako watu ambao wanateseka na fashion tu, akiona kuna fashion mpya imeingia halali, watagombana humo ndani na mme wake, watapambana, ataenda atakopa mpaka vikoba, ataenda nini, nivae kama fulani, maanake fulani kwa namna alivyopendeza kakutoa kwenye bustani. Na kuna kitu kinakwambia ya kwamba ukivaa kama yule utapendeza. Ngoja uvae. Ngoja uvae. Ndio unagundua wewe sio yule. Bwana asifiwe sana. Tuna tendency ya kuadmire watu kwa sababu ya vitu wanavyovifanya, vitu vikubwa wanavyovifanya. Kuna watu ambao wameleta impact kubwa na tuna tendency kuwa admire. Tusichojua ni kwamba siri ya mafanikio yao was simple. Walikaa kwenye mipaka ya bustani zao. Hawana chochote cha muujiza walichofanya. Usidanganyike, ni kiwango cha maombi, nimefunga siku 60. Usidanganyike. Funga siku zako 300 na kuhakikishia upo nje ya bustani, hutamsikia huyo Bwana. Sana sana utatoka una mapepo ya utambuzi. Na kuhakikishia kuna watu wanaenda kwenye maombi siku 30 wanatoka na Bwana. Kuna wengine wanaingia siku 10 anatoka na roho chafu. Unamtafuta Bwana wakati anapopatikana haupo. Kilichokupeleka huko ni hasira na misisimko. Nataka kuwa kama Deo, nataka kuwa kama fulani, nataka kuwa tulia, niulize swali, mwenzako ilikuwaje akawa hivyo alivyo? Tunataka kuwa, lakini ukitaka uwe na ujasiri wa kujitofautisha na watu wengine, rudi kwenye eneo lako la mipaka yako ya bustani yako. Nafahamu mpaka sasa hivi bado watu wamekuwa confused na tuendelee kuwa hivyo hivyo confused hivyo hivyo. Ni muhimu sana kuendelea kuchanganyikiwa, itanisaidia sana kukuelewesha vizuri baadaye. Tunapokuwa ndani ya ulimwengu wetu, tunaweza kufanya vitu zaidi ya ukawaida. Andika, itakusaidia. Zaidi ya ukawaida, beyond average. Ukishatoka nje ya mipaka ya ulimwengu ambao Mungu alikusudia, kamwe huwezi kufanya vitu zaidi ya ukawaida. Ukikutana na mtu yoyote anafanya vitu beyond average, anafanya mambo makubwa kwa namna rahisi, mpaka unajiuliza hivi mimi na matatizo gani? Unakutana na mtu anaimba voko za hatari katika namna rahisi. Mwenzangu, ukitaka kuimba mpaka unasimamia kucha, na bado wimbo hauna viewers na hautrend. Kwa nini vitu ambavyo tunaamini ni haki yetu katika Mungu tunatumia nguvu nyingi sana kuvitafuta? Naongea na Wakristo hapa. Tukiwa kwenye maombi, Bwana najua hii ni haki yangu, Baba najua hii ni haki yangu, najua Bwana, Bwana umekuwa maskini ili niwe tajiri, Bwana Bwana Bwana, ninajua kila kitu chema kinatoka kwako Bwana, najua. Tukimaliza maombi unaanza kusema hivi, leo nitakula nini? Kwa nini mambo ambayo yanastahili kuwa mepesi yanakuwa magumu kuyapata? Ni kwa sababu tuna operate kwenye average. Tuna operate kwenye average kwa sababu hatujajipata kwenye bustani zetu.
Kuna ulimwengu ambao Mungu alikusudia wewe ukae. Ukikaa kwenye huo ulimwengu utafanya zaidi ya ninavyofanya mimi kwa namna yako. Hatutashindana kwa sababu kila mmoja yupo kwenye ulimwengu wake. Hatutapimanishana nani ni zaidi kwa sababu kila mmoja yupo kivyake. Hatutapimanishana nani mzuri zaidi, wala hatutapimana nani ana upako zaidi, wala hatutapimana nani ana hekima zaidi, wala hatutapishana nani anaandika kitabu kizuri zaidi, wala hatutapishana nani ana vocal zaidi, wala hatutapishana nani ana nyimbo zuri, wala hatutapishana no, no, no. We will not compete kwa sababu kila mmoja ana operate kwenye kaulimwengu kake. Halo? Tulipaswa kuishi maisha marahisi sana, kwa sababu kabla ya kuzaliwa tayari kulikuwa na kitu kilichoandaliwa kwa ajili yetu. Lakini kama alivyofanya Adam na Eva wakatoka kwenye bustani, ndivyo hivyo hivyo tunafanya. Yaani shetani yule yule aliyowatoa kwenye reli ndio huyo huyo anatutoa siku hizi kwenye reli. Hajabadilika. Nisikilize. Kama ambavyo shetani hajabadilika, anafanya hila zile zile, ndivyo Mungu hajabadilika, anatembea kwenye mpango ule ule. Nimesema hivi, kama ambavyo shetani hajabadilika, anatumia hila zile zile za tangu mwanzo, Mungu pia hajabadilika, anatumia approach ile ile tangu mwanzo. Kwa badala ya kupambana na shetani anayetumia hila zake zile zile tangu mwanzo, kwa nini tusirudi kwa Mungu tukatumia approach ile ile aliyotumia tangu mwanzo? Ya kwamba Mungu, sitaki kutaabika tena, ninachotaka nirudishe mahali ambapo nilistahili kuwepo, ili nikusikie unaposema na mimi, ili nikuelewe unaposema na mimi, ili nipate kila kinachostahili ambacho nikukusudia nikipate bila kutoa jasho. Otherwise maisha yetu wengi tunayoishi hayana tofauti na maisha aliyoishi Adam na mke wake baada ya kutoka nje ya bustani. Ndani ya bustani au ndani ya ulimwengu, jambo la tatu, tuna ujasiri mwingi sana. Kuna nyakati kwenye maisha yangu Mungu huwa ananisemesha vitu fulani ambavyo mpaka mimi mwenyewe huwa nasema hivi hivi hivi, watu watanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kujikuta katika mahali ambapo kuna watu watanielewa? Kuna mahali ambapo unaweza ukajikuta kuna kitu unasemeshwa na Mungu alafu unajiuliza watu wataelewa? Na uhakika Paulo mtume aliwahi kukutana na hiyo scenario. Ikafika wakati akamwambia, nyie ni watu wa mwilini, hamwezi kuelewa hiki kitu. Kuna dada mmoja akanipigia simu siku akamwambia, Pastor, yaani nimekutana na clip yako Facebook, nikaisikiliza hivi, nikazima data, nikakaa, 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 nikafungua tena, nikazima data, nikakaa, nikakaa, nikaisikiliza mpaka mwisho, nikazima simu, nikaizima, nikatoa line, nikaiweka pembeni. Alafu nikasema nadhani inabidi niokoke upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kwa nini huna ujasiri kwa habari ya kile kilichoko ndani mwako? Ni kwa sababu una operate nje ya bustani yako. Ndio maana kuna kahofu fulani, nakwambia huwezi kufanya, huna uwezo wa kufanya, huwezi kufanya. Kutana na watu wote waliofanikiwa kwenye maisha yao, wote wote walianza kukabiliana na hiyo hofu. Tofauti yako wewe na wao ni kwamba wao waliamua kwenda, haijalishi ulimwengu utasema nini. Waliamua kwenda, haijalishi wazazi. Waliamua kwenda, haijalishi marafiki watasema nini. Usijaribu kumtamani mtu ambaye ni mkuu. Do not try kumtamani mtu ambaye ni mkuu, kwa sababu watu wengi ambao ni wakuu huwa mara nyingi wanashindana ndani mwao na uhalisia wa mazingira unaopingana nao, na kinachosababisha wewe ushindwe kukabiliana na hayo mazingira ni kwa sababu una operate nje Haleluya. Mimi mara nyingi huwa nawaza kutoka kuwa injinia wa umeme na cheti ninacho, sikudisco chuo, nilimaliza. Kutoka kuwa injinia mpaka kuwa mwanasaikolojia. Ulimwengu unabadilika kwa kasi, matatizo yanabadilika kwa kasi, shida zinabadilika kwa kasi, watu wanabadilika kwa kasi. Usipokuwa kwenye bustani yako, itafika wakati elimu uliyoisoma mwaka juzi itashindwa kutatua matatizo ya sasa hivi, kwa sababu matatizo ya sasa hivi yamekuwa so outdated na wewe umekuwa outdated. Umekuwa outdated because ulichosomea kilitengenezwa kutatua shida za miaka 30. Hebu mpigie jirani yako, mwambie una hofu, rudi kwenye bustani yako. Acha kukemea roho ya woga, rudi kwenye bustani yako. Kinachokusumbua ni kwamba umetoka nje ya mstari. Mwambie acha kukemea hiyo roho. Roho ya woga, roho ya hofu, nakemea. Acha kukemea, rudi kwenye eneo lako. Rudi. Waliofanikiwa kurudi kwenye maeneo yao wananielewa ninachosema. Kuna wakati unaweza ukafanya kitu cha kipuuzi na haujali. Wakati wanakushangaa, wewe vipi? Naambia niko fresh. Ndio mambo yalivyo. Haleluya, haleluya. Nini maana ya ulimwengu wako? Ulimwengu wako ni eneo lako la siri, la asili, la ndani ya roho yako ambalo Mungu alikukusudia kuishi humo. Ni eneo la siri la asili ndani ya roho yako ambalo Mungu alikusudia uishi kutokea humo. Ndio hichi ambacho huwa tunafundisha mara nyingi ya kwamba unatakiwa uishi kutokea ndani kwenda nje, sio kutokea nje kwenda ndani. Tunaposema unaishi kutokea ndani kwenda nje na sio nje kwenda ndani, tunarifaa kwenye kaulimwengu ambacho Mungu alishaki-install ndani mwako. There is this software, kuna kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako ambacho alikusudia kwa hicho maisha yako yatakuwa perfect. Naposema perfect, ninamaanisha perfect whether una mume au hauna, maisha yako yalipaswa kuwa. Ukiona maisha yako yanakuwa perfect kwa sababu una mume, na usipokuwa naye yanayumba, maana yake tayari una operate nje ya haka kaeneo. Maisha yako yalikusudiwa kuwa perfect whether una elimu au huna. Ukiona inafika wakati ni elimu yako ndio imegeuka fahari yako, quote in quote, ikifika wakati ni elimu yako ndio inakupa courage na ujasiri na unakuwa na confidence mbele za watu na unasema ya kwamba mimi ni mtu katika watu kwa sababu nina PhD. Ujue wewe unaishi kutokea nje kwenda ndani na sio ndani kwenye eneo lako kwenda nje.
Yes.
Na shetani akitaka kukupiga, manake anapiga hiyo hiyo eneo lako, kwa sababu anajua tumaini lako lipo. Maisha yako yalikusudiwa kuwa perfect. Wewe una matatizo au hauna matatizo. Ukiona mwezi huu una amani kwa sababu hali ni shwari, ukishaanza kupata misiba, una wagonjwa, mara sijui inakuwaje ikashuka ikatua, unapoteana. Maana yake ni kwamba fahari yako inategemea the outside, hauishi kutokea ndani. Usiniambie watu wanakukwaza, watu wakwazaji wapo na hautawaondoa duniani, wapo ni wengi balaa, Na hilo ni picha tu, ndio kwanza linaanza. Utakutana nao mpaka kichwa kitalia, utakutana nao. Watu waongoongo, wazushi wazushi, watu wa ajabu ajabu, watu watakujeruhi kweli kweli, wapo wanakuja. Mwambie jirani yako bado picha linaanza. Yaani kama unaishi kwamba hii dunia wapo wengi. Na hata Yesu alisema ulimwenguni mnamo dhiki. Yaani ipo bado endelea kukwazika, endelea. Ulitakiwa ukae kwenye kaulimwengu kako, wakukwazao waje wakukwaze na haukwaziki. Mpaka wanasema are you okay? Yaani una moyo. Mwambie nao. Ila sikwazikagi. Yaani nipo tu hivyo, nachekaga siku zote. Umenisikia nilichosema? Usiniambie haupo kiroho kwa sababu hauna mchungaji mzuri. Yaani hata wachungaji wote tukifa, wewe unatakiwa uwe kiroho. Yaani usiniambie, oh, mchungaji wangu hana upako, unajua kanisa langu halina vyombo vizuri vya muziki, praise sio nzuri. Wewe una matatizo, unategemea praise ndio ikuboost ili uelewe maneno. Una matatizo. Sio kama hata kama hamna nyimbo hapa, tunazamanga rohoni. Shida yako ni wewe tu. Unataka mpaka nyimbo za kuabudu zikulaibishe. Na bado hulainiki vizuri, unaanza kutafuta nani anaimba flat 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 flat. Wenzako hata flat hatuzisikiaji. Imba flat usiimbe, picha linaenda. Nitazama rohoni tu, wimbo ni mzuri au sio mzuri. Shetani nitakusemea kwa Baba, na nitazama rohoni, kwa sababu nina maisha yangu huko kwenye kabustani kangu. Kwa nini kinasababisha watu tunakimbizana, mara ameenda kwa aposto huyu, mara nabii, mara maji kidogo, mara chumvi kidogo, mara majani kidogo, mara nini kidogo, mara keki ya upako, bwana tunapiga hela bala. Unajua kwa sababu gani? Umetoka kwenye bustani. Unaishi kwa kutegemea bustani za wengine. Maisha yako yalikusudiwa yawe mazuri, with or without. Swali ni je, kwa jinsi ulivyo na namna ulivyo na hali ulionayo, ni kwa namna gani unaweza uka maintain the inner control, inner peace? Kwa sababu shetani analitafuta hili eneo akutoe. Ulimwengu wako ni eneo ambalo linabeba siri ya nguvu na mafanikio yako. Hakuna mwanadamu juu ya uso wa nchi aliyefika katika kilele cha mafanikio na akafa akiwa ameweka rekodi ya kufanikiwa pasipo kurudi kwenye hili eneo. Sizungumzii yule ambaye alifanikiwa alafu alipofikia uzeeni akafilisika. Nazungumzia mtu ambaye alitengeneza mifumo ya utajiri, alitengeneza mafanikio yaliyodumu kizazi mpaka halo. Sizungumzii mtu mwenye pesa nyingi, nazungumzia mtu ambaye kizazi chake cha nne kiliendelea kula manufaa ya mafanikio yake. Achana na hao ambao wanakula hela alafu wakizeeka zinaishi. Hao wapo wengi. Lakini kuna wale ambao kizazi cha nne kinaendelea kunufaika na kitu alichokifanya. Hawa ni watu ambao walifanikiwa kutokea kwenye maeneo yao waliokusudiwa kuyaishi. Hawakusurvive. Walienda wakatep kwenye mto unaotoka katika Edeni na wakafanikiwa. Sio nakutana na watu wengi ambao wanakwambia yaani miaka 10 iliyopita nilikuwa na pesa nyingi, nilikuwa na mali nyingi, nilikuwa na utajiri. Something happened. Kuna kitu kikatokea, kikateketeza kila nilichokuwa nacho. Kuna jambo likatokea, kuna mtu fulani ilitokea, akanifilisi, akanidanganya. Kwa nini ulifilisiwa? Ni kwa sababu kulikuwa na mlango uliofungua, mtu akaingia kwenye ulimwengu wako akavuruga kila ulichokuwa unakifanya. Sasa kwa habari ya kulinda ulimwengu, hilo nitalifundisha wiki ijayo.
Lakini nataka nielewe uelewe kwamba hata kama ukijipata kwenye ulimwengu wako, miongoni mwa vitu unavyopaswa kuwa makini navyo ni nani anaingia na kutoka kwenye ulimwengu wako. Kwa sababu kuna watu kwenye ulimwengu huu huwa wanaruhusu yeyote anaweza akaingia akatoka. Yaani anakuja tu mwanaume yote kaingia, kakuvuruga, kakupenda, ukapendeka, kakujia mimba, kakutelekeza. Kaja mwingine kakudanganya tena, ukadanganyika, ukaumizwa. Kaja mwingine kakuvuruga tena, wala gani, ukaenda, umeenda. Yaani kila kazi unafanya, kila biashara unafanya, kila kikoba upo, kila nini ipo, kila nani, kila eneo upo, kila chakula unakula, kila rafiki wako, kila hey! Wewe watu ni nani? Yaani ukiuliza wewe ni nani? Mimi ni mjasiriamali, mfanyabiashara, mchuuzi, mfanyakazi, dalali, mtumishi wa Mungu. Yaani umekaa kama kamtu, haujielewi wewe ni nani. You don't even know your identity. Pasipo kurudi kwenye ulimwengu wako na kukaa humo, hutafanya chochote cha maana duniani. Hutakuwa na amani, hutakuwa na furaha, hutamfurahia Mungu, hutamsikia Mungu, hutamtii Mungu. Hii Biblia utaisoma, hutaielewa. Hiki kitabu ukikisoma kutokea nje kwenda ndani, badala ya kutokea ndani kwenda nje, kitakuchanganya. Ngoja nikupe kitu ambacho mtakielewa. Mimi hiki kitabu nikikisoma, huwa naona mambo ya familia, mahusiano, malezi. Hiki kitabu nikikisoma hiki, kuna mistari mingine hutaiona. Na nitaweza nikasoma mistari ambayo wewe unaionaga nikaitafasiri kwa namna ambayo utashangaa imekuwaje umetoa hiyo tafasiri. Unajua kwa sababu mimi ninaisoma hii Biblia kutokea kwenye eneo lake. Wewe unasoma Biblia kutoka kwenye eneo gani? Ndio maana mistari ya hela huna. Yaani ukisoma Biblia huoni hela, huoni familia, huoni mahusiano, huoni mbinguni. Yaani kitabu fulani kana kuchanganya kwa sababu kimsingi unakisomea kitabu nje. Ndio maana unakuta ukiletewa kamstari kamoja mtu akikupiga nacho unachanganyikiwa. Ah, baba sema kamoja kamekutoa kwenye leni. Kwa hiyo unatolewa kwenye leni kwa mstari mmoja tu, unaenda unakopa na hela. Baba, nikatoa sadaka ya ukombozi, shindwa na urejee. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Hakuna mtu anayetoa sadaka ili kukombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu alikufa msalabani mara moja kwa ajili yetu sisi, na kila mmoja alikombolewa. Usitoe sadaka ili ukombolewe. Kama nina shida yangu, nataka hela ya kodi, nipe tu hela ya kodi. Kila vile wakati sasa ulete sadaka nzuri ili tufanye maombi, unapigwa. Unapigwa. Ukirudi kwenye kaeneo kako, hiyo ngoma inanasuka, huhitaji kuombewa. Yaani kuwekewa mikono hata utahitaji. Unajua kwani unawekewa mikono sana? Ni kwa sababu unaishi kwa kutegemea bustani za wenzako. Haleluya, haleluya. Endelea kutegemea bustani za wachungaji, tutakutapeli. Mimi naongea ukweli, mtatapeliwa. Shida ni kwamba mmekaa ndani ya Kristo, lakini mna operate kwa kupitia bustani zetu. Na Yesu alipokufa, lile pazia la hekalu likapasuka juu chini, pap, akasema kila mmoja aingie kwenye bustani. Jukumu langu mimi ni kukusaidia tu kwamba wewe acha kushangaa shangaa, ingia pale, kaa, kula mema ya nchi. Endelea kuendelea kuombewa, utaombewa na mbinguni utajikuta umefika umechoka. Bwana asifiwe sana. Nuhu alisimamia mradi wa kujenga safina kwa sababu aliamua kuishi ndani ya ulimwengu wake. Nasikia ninachosema? Ingia porini, nakata miti. Kila mmoja anakuona nini? Kila mmoja anakuona. Watu walimuona mwehu. Lakini nini kilimfanya for zaidi ya miaka 40 anafanya ile project?
Kuna kitu ndani kilikuwa kinamwambia fanya, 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 watu hawatakuelewa, fanya, watu hawatakuelewa, fanya, watu watakucheka, fanya, watu watakuona mweu, fanya. Shida yako unataka watu wakuelewe, lakini Nuhu mwenzako alikaa kwenye ulimwengu wake for 40 years na watu walikuja kumuelewa baadaye. Ah, Nuhu tufungulie, akasema hey, hey, hey. By the way, nilifanya kazi yote isipokuwa tu kwenye kufunga mlango, sio mimi. Mwenye bustani yake akasema yeye ndo atafunga hiyo mlango, sababu alinijua mimi nina huruma. Ongeeni na Mungu. Unadhani mke wa Nuhu alimuelewa? Kuna wakati ukikaa kwenye bustani zako hata walio karibu yako watakuona mweu. Lile dude la safina mpaka leo mainjinia wanawaza alijengaje? Alijengaje? Sina uhakika misumeno ilikuwepo, sina uhakika. Sina uhakika kama shoka zilikuwepo, sina uhakika. Sina uhakika kama siso zilikuwepo, sina uhakika. Dude lilijengwa kwa teknolojia ya hatari. Mpaka mainjinia wanawaza alijengaje. Unajua alijengaje? Alikuwa anatumia rasilimali za kutoka kwenye bustani. Hutajua alijengaje. Tafuta utakavyotafuta, hutajua. Yaani wakati mwingine utasoma vitabu vyangu, hutajua nimeandikaje. Kwa sababu nilikuwa naandika nilikuwa kwenye bustani Uigi. Ila ukikaa kwenye bustani yako na mimi vya kwako, nitakuwa tunashangaa huyu kafanyaje? Kwa nini unatamani wenzako? Kwa sababu wewe haupo kwenye bustani yako. Imagine project ya miaka 40. Unawaambia watu hivi, Bwana ameniambia nijenge lidude linaitwa safina. Hilo tu yenyewe ni tayari nimechanganyikiwa. Watakuuliza una miaka mingapi mzee? 80 na kitu, 90. Watu wa hiyo unaweza kufanya changanyikiwa. Lakini alistick. Ni mara ngapi umefanya vitu katikati ya safari ukaacha in the name of watu wananikatisha tamaa? Wale timu kukatishwa tamaa mpo? Mume wangu hanisupport. Yaani nina ndoto kubwa sana lakini I don't have enough support. Yaani mchungaji wangu hanisupport. Yaani nakwambia mimi mke wangu sijui kwa nini, yaani ni kama yani nani, yaani anatumiwa sana na nguvu za giza. Yaani mimi nakwambia I don't get enough support. Hujaitwa kupewa support, una rasilimali zako huko kwenye Edeni yako, nenda huko peana support na Mungu wako. Achana na sisi, si wenyewe tuna mambo yetu. Wanasema niombeeni, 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 tutakuombea tukitumwa na Bwana. Nikiwa kwenye kabustani kangu ni Bwana ndio aniambie. Usiniambie, usinipe point, sikuombei. Bwana akinisukuma nitakuombea. Bwana asifiwe sana. Mimi kwa kweli nikutaka na mtu tunafunga maombi ya siku 30 kuombea wagonjwa. Wewe si mwende Muhimbili. Mnaombea mpo huko Kinyerezi. Acheni uongo. Nendeni kule. Oh, mtumishi wa Mungu tuombee, sijui tuombee wananilii wafungwa. Nendeni Segerea pale. Oh, kuna watu ni waoga. Roho za magonjwa. Roho za magonjwa wapi? Wewe nenda kawaombee wagonjwa wapone kama una ujasiri. Tuna prayer point za ajabu ajabu. Ni unipi prayer point za ajabu ajabu. Nipo kwenye bustani yangu, usinisumbue. Halo? Mnasikia ninachosema? Ibrahim aliamua kutoka kwenda kuishi mahali ambapo hapajulikani ili tu aupate ulimwengu wake. Upo tayari kulipa gharama kiasi gani? Unajua kwa sababu gani inakuwa ngumu sana watu kupata ulimwengu wao? Ni kwa sababu wamejishikamanisha sana na mambo ambayo yanawazuia kuweza kujipata kwenye ulimwengu wao. Ili uweze kuupata ulimwengu wako, cha kwanza lazima ujitenganishe na vitu vinavyokuzuia kuupata ulimwengu wako. Hujanielewa vizuri? Kitu chochote kinachokupa furaha Kitu chochote kinachokupa tumaini, kitu chochote unachokitegemea kusurvive, hicho ndicho mtego wako wa kwanza unachokuzuia kufikia ulimwengu wako. Simple, sio shetani. Ila shetani atakuzungushia watu na vitu ambavyo ndio vinakuwa kama chemchemu ya furaha na amani yako. Kwa hiyo ukishakuwa mke ukaona mume ndio tumaini, cha kwanza cha kujitenga naye ni huyo mumeo. Sijasema umpe taraka, nimesema kwanza lazima uue hiyo kuona yeye ndio source. Kama elimu yako ndio tumaini lako, uanze na hiyo kuitoa sadaka. Kama biashara yako ndio tumaini lako, uanze na hiyo, kwa sababu usipokuwa makini utaingia kwenye mtego wa Ayubu. Shetani alipotaka kumpiga alipiga nini? Vitu. Alianza na vitu anavyovimiliki, kwa sababu anajua wazi mtu yoyote akishakuwa na mali nyingi huwa anajiattach na hizo, na anapitiaga hapo hapo kumpiga. Akishajua mtu ana elimu kubwa anapitiaga hapo hapo kumfrustrate. Akishajua mtu ana ndoa nzuri anapitia hapo hapo. Chochote ulichokiweka moyoni mwako kama tumaini la furaha na mafanikio yako, uwe na uhakika hicho ndicho kinachokuzuia kurudi kwenye bustani yako. Na ukichelewa kujitenganisha mwenyewe, Mungu akiona yafaa ataanza kukutenga navyo hivyo vitu kabla hujaanza kujitenga navyo wewe. Sema dada, bora ujitenge navyo, usisubiri aje mwamba. Akija mwamba hakuna rangi utaacha kuona, atapiga kila kitu unachokitumainia na utadhani ni shetani, kumbe Mungu anakuita urudi kwenye bustani yako. Anakwambia hizo pesa ulizo nazo ni pesa za nguvu zako, ninataka uanze kuwa na pesa ambazo niliziandaa kwa ajili yako kwenye bustani yako. So anapiga pesa zote zinakaa pembeni, unafilisika, unaanza sifuri, alafu anasema njoo sasa nikupatie zile ambazo ulipaswa kuwa nazo. Akishakuona kana kwamba amani yako inategemea vitu fulani, anapiga hivyo vitu kiasi cha kutosha ili urudi kutafuta nini ambacho kinaweza kikafanya uwe na amani pasipo kutegemea hivyo vitu. Na nataka niongee na mzazi mmoja hapa, unaweza ukafanya mtoto wako akaharibikiwa kwa sababu umemgeuza mwanao kuwa furaha yako, na ili Mungu akupate wewe inabidi ampige mtoto wako. Hujanielewa ninachosema? Kutana na wazazi ambao wanawadekeza sana watoto wao. My child is my world. My child is my world. My child is my happiness, is my breath. Yaani nakwambia mwanangu ndio kila kitu. Nitafutie wazazi wanne wenye hiyo fikra, watoto wake watu wazima wanakuwaje? Bogus. Kitoto kinageuka mzigo. Kilichokupa furaha kinageuka kuwa burden. Hakuna rangi utaacha kuona. Umejishikamanisha na nini? Hebu wangapi hapa ni wazazi? Hebu kuna wazazi. Hivi mtoto wako anakuwaje furaha yako? Make me understand. Unawezaje kupata furaha kwa mtu ambaye umemzidi kila kitu? Umemzidi akili, umemzidi elimu, umemzidi pesa, umemzidi umri, umemzidi kila kitu, alafu anakupa furaha wewe. Hivi kati ya wewe na yeye nani alitakiwa awe furaha ya mwenzake? Umewahi kuona mahali popote Mungu anasema mwanadamu ndio furaha yangu? Halo? Kwa nini? He is powerful than us. Haiwezekani ukawa na nguvu alafu ukategemea furaha yako inatoka kwa aliye dhaifu. Unachokifanya unaharibu huyo mtu.
Kwa sababu utamnyonganyonga unavyotaka ili afiti in kwenye namna unavyotaka awe akufurahishe, na kadiri unavyozidi kumfinyanga unavyotaka we awe ili kwamba akufurahishe, unazidi kuharibu future yake. Mwisho wa siku anakuwa mzigo wako wa kudumu, kwa sababu hutaruhusu aende akaishi kwenye ulimwengu wake. Utamkusanya, utamweka kwenye ulimwengu wako, atakuwa hana ulimwengu wake, atakaa kwenye ulimwengu wako, na by the time anafika miaka 30 atakuwa mzigo wa kudumu wa maisha yako. Alafu baadaye, yani nakwambia mimi si mwalimu mtoto wangu, nilimpa kila kitu, lakini nikwambia ni ulimpa kila kitu, ila ulimfinyanga ukumtengenezea ulimwengu wake, ukajitengenezea akakaa kwenye ulimwengu wako. Yusufu aliingia mpaka gerezani kwa gharama ya kulinda ulimwengu wake. Muulize jirani yako, unaweza ukalinda mipaka yako kiasi cha kuingia gerezani? Huyu mwamba aliingia gerezani in the name ya kuprotect ulimwengu wake, in the name of Jesus, acha wanifunge. Mwenzangu na mimi sasa, mwenzangu, watu wanaingia na kutoka, wanaingia kama nzi, nywe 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 nywe, wanaingia. Alafu akisha kuingia kupiga matukio, nakwambia watu ni wabaya sana, watu ni wabaya sana, watu mimi siwaamini tena watu, siwaamini. Huyu mwamba alipigwa gerezani kifungo in the name ya kuprotect ulimwengu. Akamwambia mama, sikiliza, fanya utakavyofanya, fanya utakavyofanya, nichukie utakavyonichukia, lakini haiwezekani nikakuruhusu ukapenya kwenye ulimwengu wangu, sitakuruhusu. Hebu muulize jirani yako, unaruhusu watu wangapi kuingia kwenye ulimwengu wako na kutoka? Yaani halo, watu wanaingia ingia tu, yani sha kama public toilet, kaingia akatoka, kaingia akatoka. Kisa naogopa kumkwaza, naogopa kumkwaza. Unajua ni mtumishi, kuna namna fulani yuko so delicate, yani delicate, yani yuko friend. Wewe hata kwazike kwenye ulimwengu wangu uingii kienyeji. I don't care. Lia, saga meno, uingii. Tukubaliane, unaingia kufanyaje? Unaingia kufanyaje? Elezea hapo getini, unakuja kufanyaje? Maelezo ya nyoke. Nikikuona unaleta nzi na kufukuzia huko, I don't care. Huwezi kuniharibia flow zangu za maisha kwa sababu ya interest zako. Na kupiga loki hutaamini. Na unichukie, siogopi. Halo? Wakati mwingine tunashindwa kuwasaidia watu kwa sababu we are too weak. You are dhaifu sana. Mtu anakuletea shida zake, jamani, yale jamani, pole jamani, watu wabaya. Wewe usijiingize kwenye ulimwengu wa mtu mwingine, mwache na matatizo yake. Ndio maana hata Yesu alisema waache wafu wazike wafu wao, twendeni, achana nao. Yesu alikuwa mkatili si ndio maana yake? Wewe si ndio mwanajamii mkubwa, kila mahali upo. Nakwambia shughuli za kijamii jamani, tushirikiane jamani. Na huko huko ndio anakuvuruga. Halo? Hujielewi, ndio maana upo all over the place. Kila mahali upo. Kama unga wa ngano, vitunguu, nani, maandazi, chapati, nani, kila mahali unabebwaga. Wale ambao hawana ratiba za siku, yaani shoga yangu, twende Kariakoo, twende mama, twende. Twende posta, twende jamani, twende. Hunaga ratiba zako. Watu wanaingiaga tu, wanakuvuruga wanaondoka, wanakuvuruga wanaondoka. Na usivyo serious na ulimwengu wako, ndio unataka baba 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 nipe familia nzuri, baba nipe familia, yani baba nipe mume mzuri, yani nipe baba. Hivyo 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 ulivyo hivyo, utaumizwa wewe mpaka utachanganyikiwa. Kwanza huyo mwanaume mwenyewe unamjuaje kama mtu ni mwanaume sahihi kati kwenye ulimwengu wako haupo? Eti wale watu wanataka jamani, wanabidi upate mtu sahihi kutoka kwa Bwana. Unamjuaje mtu sahihi? From where? Mtu sahihi kwenye ulimwengu wako. Nje ya hapo utakutana na mangunyangunya yatakupiga matukio hutaamini.
Na unawalaumu wakaka wa watu bure. Very innocent. Hana shida. Na mlikutana huko huko jalalani. Wote vichaa wawili. Kwa sababu haiwezekani ukawa na mwanaume mwehu alafu ukasema wewe una akili. Mlikutana wapi? Si jalalani, ulikuwa unafanyaje? Yaani huyu mwanaume chizi kabisa. Swali, ulikutana wapi na chizi? Tuanze kwa kukuuliza, wewe sio chizi? Halo? Akabadilika baadaye. Assistant Jesus, eh? Yesu msaidizi utambadilisha baadaye, chizi atakuwa na akili timamu. Shindwa na ulegee. Wanajifichaje? Haukuona kwa sababu ulikuwa nje ya ulimwengu wako. Ungekuwa kwenye ulimwengu wako ungeona. Hawabadilikagi. Hauwezi kuona ubaya wa mtu kama upo nje ya ulimwengu wako. Ukiwa ndani you can see the evil in people. Huwezi kuona ubaya wa watu kama upo nje. Unajikuta unalazimika kwenda kwa waganga kupiga ramli ili uone, lakini ukiwa kwenye ulimwengu wako utawaona. Na usipoweza kuona, Bwana atakuonyesha kwamba yule anakuwazia mabaya. Unataka Bwana sema, sema nami Baba, wabaya wangu ni wajue. Anasema na wewe kutokea wapi? Kwenye bustani ya upo. Akufuate huko ulipo. Na Mungu ndio atolewagi kwenye ulimwengu wake. Mungu ndio atolewagi, ni mtata. Mungu humtoi kwenye reli. Haya, bora mimi, bora mimi. Mungu hajawahi kutoka. Anamwambia unataka kunisikia, kaa hapa. Ukitoka pale sisemi. Unataka kubarikiwa, kaa hapa. Ukikaa pale sikubariki. Unataka kupendwa, kaa hapa. Ukikaa pale sikupendi. Unataka kuponywa, kaa hapa. Uponywi, uponywi na unakufa na mbinguni unaenda. Sasa utakuwa unakushangaa malaika, wewe umekuja kufanyaje huku? Nimekufa. Umekufaje? Mbona wakati wako bado tunaangalia hapa kwenye register una miaka 20 ya kuishi. Sasa ilikuwaje? Mjinga wewe, ulikaa mahali ambako siko. Kapishana na muujiza wako. Mungu hampangii. Na kama unahisi ni zile siku zako 30 za kufunga zinamshawishiki Mungu, naomba nikukatishe tamaa. Hashawishiwi na siku 30 za kufunga. Usijitese bure, utaona vilonda vya tumbo. Kaa kwenye bustani yako. Adam na Eva walikuwa wanafunga siku ngapi? Sisi tu ndio tunatakiwa kumtafuta Bwana. Yaani ili Bwana aseme inabidi unyooke bara. We. Bwana akikuongoza funga funga na kuruhusu. Ila haya mambo nafunga siku 30. Na wengine wanafunga kabisa kupigana na shetani. Nafunga. Na unajua kwa nini unapigana sana na shetani? Umemtafuta mwenyewe huko nje.
Hapo unapigana kwenye ulimwengu wake.
Ndio maana huko kuna dadangu mmoja juzi ananiambia, yani mtumishi, naamka saa 8 usiku nawaona wachawi live. Unajua siku comment kwa nikabidi tu yani sikutaka nikamwambia huyu atanika. Wewe unaona wachawi live, wewe nawe utaanza kuwa mchawi muda si mrefu. Unaona wachawi live. Yaani nawaona wachawi live nikaona umeshaanza kuchanganyikiwa wewe. Na ukishaanza kuona wachawi ukija kwangu mimi mchungaji na ninapenda hela, si utatoa sadaka kubwa sana. Sasa ili wale watu wa nili wachawi wasije tena. Toa sadaka. We rudi. Unaona wachawi na washirikina kwa sababu haya mapita pita unaona ya mapepo yale yanakukaba nini? Ni kwa sababu umetoka kwenye bustani yako. Rudi. Rudi. Ukirudi hutakabwa. Na hata mbwa akibweka hutaamka usiku kukemea, ni mbwa anabweka, unataka asibweke? Yaani mapaka yanalia mtumishi, mapaka yanalia. Sasa yakilia yanakusababishia nini? Yeye, mimi mwenyewe nakuja pale nyumbani kwangu yanalia, si ana njaa. Sasa unataka yasilie? Yanalia, waambia asanteni, mnaendelea kuniburudisha watu wa Mungu, asanteni sana. Yanalia, yakimaliza yanaondoka. Wewe yanakutisha nini paka yakilia? Umetoka nje ya nini? Wow, hey, kwa jina la Yesu. Malaika wa mbinguni wanashangaa ka. Kwa hiyo umeamshwa na paka kweli? Paka kakuamsha. Na una shughuli za msingi za kufanya kesho, umeamshwa na nani? Huoni aibu? Mwana wa Mungu, umekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, umeokoka, unampenda Yesu. Haleluya, haleluya. Paka kakuamsha. Hapana, usiwe mshirika wangu. Bado sijaona mshirika wa hivyo. Paka.
Nyau. Hauna mambo ya msingi ya kufanya duniani, nyau. Si uamke umwabudu Bwana. Wewe. Hapana. Tuna mipango ya kupindua ulimwengu, wewe unaamshwa na paka. Unajua kunafika wakati huwa nakuwaga busy mpaka namwambia Bwana nisaidie nilale. Mambo ni mengi. Wewe mwenzangu unaamshwa? Una muda mwingi sana wa kulala, mtu wa Mungu. Ayubu alistahimili majaribu makuu kwa sababu alishikamana na ulimwengu wake. Unataka utoke leo angalau ukiwa analyze watu wa Mungu kwenye Biblia. Ayubu aliamua kustake na ulimwengu wake kwa gharama yoyote. Nipigeni afya yangu, piga mali zangu, piga kila kitu changu. Anatoka anarudi, anatoka anarudi, anatoka anarudi. Na Biblia inasemaje? Alipomaliza yale majaribu akabarikiwa maradufu. Na hiyo maradufu watoto walikufa. Kwa hiyo ina maana ilibidi watoto wengine wafanyaje? Wazaliwe. Hapo ndio unaweza usimuelewe Mungu vizuri. Alafu anasema alibarikiwa. Hapo mtu wa Mungu ungeshapata uchungu. Na roho ya uchungu. Yaani mimi mtoto wangu mwaka wa 10 namkumbuka bado. Timu roho ya uchungu mpo eh? Mpaka leo unakumbuka the way ambavyo ulitapeliwa miaka 20 iliyopita. Huyu mwamba alipoteza kila kitu. Halo. Samsoni alikufa kizembe kwa sababu aliruhusu mtu ambaye sio sahihi kuingia kwenye ulimwengu wake. Maisha yake yalikatishwa. Why? Alitoa siri ya nguvu zake. Mwenzangu na mimi, una marafiki
Na watu wanajua siri.
hawana hata mambo ya maana. Tena kuna wengine wamekushikilia kwa sababu ya siri zako. Ulishawaambia siri zako zote kiasi kwamba akwambia nyuma geuka. Sawa tu. Maana unajua nisipogeuka nyuma ataenda kunipost kwenye status kule, hakuna rangi nitaacha kuona. Kuwa makini unamwalika nani kwenye maisha yako. Kosa hili Samson alitobolewa macho akafa. Kosa hili sio mengi. Hili Sulemani ndo alikuwa mganga kabisa kienyeji. Yeye alijifanya Mr. wanawake. Tata kubwa la maadui Van Damme. Wanawake buku na chenji inabaki. Wakaingia huko ndani wakariprogram ka ulimwengu kake, akawa mpiga ramli. Na alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Sembuse wewe Mnyakyusa. Endelea. Endelea. Endelea msukuma mwenzangu. Mwenzako alikuwa mfalme wa tena anointed man of God, na alipakwa mafuta na nabii. Na akawa mpiga ramli. Chezea watu wewe. Unaalika alika watu ovyo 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 ovyo. Sijawahi kukutana na mtu mkuu duniani anayefanya mambo ya makuu mwenye marafiki wengi. Wewe tu. Wewe ndio una marafiki wewe. Endelea baba. Bwana akubariki sana Mr. and Mrs. Keeper of Friends. Halo. Mke wangu ananichekesha ananiambia, hivi mume wangu wewe rafiki yako ni nani? Niambia mimi sina rafiki. Ila yoyote ambaye ataungana nami katika habari ya safari yangu ya kuishi ulimwengu wangu, huyo ndio rafiki. Sio ukatili, lakini haiwezekani ukanitenda hiana nikabaki na wewe moyoni mwangu. Kwa nini? Nenda. Nitabaki kwenye ulimwengu wangu, gawa kwenye ulimwengu wako. Na nikishaona ulimwengu wangu na ulimwengu wako haviendani, kwa heri mama, kwa heri baba, asante sana, thank you for your service. Kwa sababu siwezi nikaanza kukucontrol. Bwana asifiwe sana. Na hiyo naitumia kwa marafiki na naitumia kwa washirika pia. Neema nilionayo inapaswa ikusaidie. Kama haiwezi kukusaidia, kwa nini uendelee kukutunza? Unasikia ninachosema? Kuna watu maelfu kule nje naweza kuwasaidia wakapona. Nashikamana na mmoja. Biblia inasema unaacha 99 unamfuata mmoja aliyepotea, sio mmoja mbishi. Unanielewa ninachosema? Kuna watu wabishi na kuna waliopotea. Ukipotea nitakutafuta. Mbishi hutaamini.
Kwa sababu siwezi kubeba mtu. Nikibeba mtu manake nimeanza kuingia kwenye ulimwengu wake. Nitajuaje mimi kama yeye kashajihesabia kwamba yeye ni wa motoni? Halo? Yeye ni wa motoni. Kajiona mimi ndio wa hivi hivi. Mimi niko busy, ananifanya mchungaji wake, ananishangaa nilivyo busy. Wala asifiwe sana. Yeye mwenyewe kuna mpaka nakushangaa, mchungaji vipi? Mimi niachana na mimi. Wewe nimalizie hii itakuinspire. Meshach, Shadrach na Abednego walinenepa kwa mtama kwa sababu walichagua kuishi kwenye ulimwengu wao. Mnakumbuka habari za Meshach, Shadrach na Abednego? Walikataa kula chakula cha mfalme, wakasema sisi tupe mtama na maji. Alafu Biblia inasema wakanawiri kuliko wale waliokula chakula cha dada. Wewe mwenzangu unapagawa na pizza na nini? Kwa taarifa yako utakula ugali wa dona na utanawiri kuliko sisi tunayokula pizza. Tulia kwenye ulimwengu wako, mwili huo unajinawirisha wenyewe. Mpaka watu wakaona kwambia unatumia lotion gani? Unatumia nini gani? Kumbe unatumia mafuta ya mgando Lay's, Baby Care, na ngozi inakuwa nyororo kuliko wanaotumia vitu vya gharama. Umesikia ninachosema? Watu wanaingia gharama kubwa kwa sababu wanapiga nje ya goli. Tulioko ndani huku ya ulimwengu wetu tunanawirigi na hicho hicho kidogo tunachokula. Tunapendezaga na hizo hizo za mtumba tunazovaa. Unajikuta umepiga mtumba lakini unapita watu wanasema ka, huyu dada anapendeza. Kumbe jero jero buku, jero buku buku mbili, jero buku buku mbili. Lakini umenyoosha hivi, vijana mtaani wanakuangalia, jamani dada, si. Wenye makeup zao wanapita hapo na hakuna anayeshtuka. Wasichojua ni kwamba upo kwenye kaulimwengu kako dada, unatembea kwa mbwembwe hivi. Na akitaka kuja unaambia kaka, kuna geti hujaliona, rudi nje. Huwezi ingia kienyeji yenyeji. Sio kwa sababu dada umependeza, nimependeza. Basi naitwa Sara John, namba yangu ya simu, social media. Wewe
Nafunga mageti yote ya nje.
yaani mtu akivaa tu ngoo, umefungua geti, madirisha, mlango wa sebuleni, wa jikoni, wa chumba, mtu anaingia pale, wewe dada vipi? Nilikuwa nakuuliza tu jina lako. Takiwa ulinge kidogo, mtu ajue kuna geti, inabidi aingie kwa adabu. Next week tutazungumza kwa habari ya namna tunaweza kujilinda sisi, tukawalinda wengine, tukawasaidia watoto wetu kuweza kubuild uwezo wa kukaa kwenye ulimwengu wao. Watoto wengi sasa hivi wanaharibiwa kwa sababu hatujawapa uwezo wa kuprotect ulimwengu wao. Ndio maana vitu vya hovyo vinapokuja wanashindwa kujipigania. Zamani hizo ulimwengu ulipokuwa salama, ni kweli watoto walikuwa wanaweza wakaenda wakacheza wakarudi salama. Sasa hivi ulimwengu haupo salama na kuwafungia watoto ndani hatuwezi. Tunafanyaje? We must learn how to help them to live in their world, waweze kujitofautisha, waweze kuwa tayari kusema no, sifanyi, waweze kuwa tayari kusema mimi smartphone mpaka nifike form 6. Baba yangu ameniambia si lazima niwe na smartphone mpaka nifike form 6. Hivi tunakutana kitoto chako kinaenda kutana na watu wana smartphone wapo darasa la kwanza A. Mama, na mimi nataka simu. Unajua hatari ya kumpa simu mtoto wako akiwa bado mdogo? Anawezaje kupambana na pressure ya kusema I can be different na msinitishi? Mwenzangu na mimi hela ya kumpeleka kwa English media huna. Na ukoo mzima watoto wako wao wanasoma English media, ndio uwe na katoto sasa. Ukikapeleka kwenye vikao vya ukoo hakijui Kiingereza, kijiamini. Halo? Si unajuaga ile embarrassment unaopata kitoto chako ndio kinaongea Kiswahili peke yako. Baba, wenzake wote daddy, daddy, daddy. Mwenzangu na mimi, wewe unapaswa ujifunze namna ya kumlinda nani? So next Sunday we'll get into that. Na namna gani unamwacha mwenzako abaki kwenye ulimwengu wake. Tulikuwa tumeongea kwenye social media sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa sana. Sima, sim, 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 simu ya mume wangu, simu ya mke wangu, sim, sim. Do you know simu ndio mlango wa kuingilia kwenye ulimwengu wa mtu? Sasa hivi mioyo yetu tumeihamishia kwenye simu.
Ukiingia kwenye simu ya mtu umeingia kwenye geti, umevunja. Ndio maana watu wanashikilia hizi simu na kuambia, "Ah, don't touch my phone," kwa sababu mioyo imehamia wapi? Wewe unadhani issue ni simu, sio simu. Kule kuna kila kitu. Swali, kwa nini hataki uingie? Kuna mawili, nyaiza na mapicha picha au hakuamini kwa sababu kichwa chako lesi. Swali, kwa nini unataka kuingia kwenye ulimwengu wa watu bila ridhaa usiku? Nani kakualika? Kama hataki hataki, ni ulimwengu. Ukiona hakufai unakaa pembeni. Don't barge in kwenye ulimwengu wa mtu bila ridhaa yake. It's dangerous. Hasa kufanya kitu kibaya sana, huwezi jua ameficha nini. Mnasikia ninachosema? Usiforce kuingia kwenye ulimwengu wa watu. Usiwe na mtu unamchokonoa chokonoa, niambie, niambie, yani niambie, niambie tu mambo yako. Trust, you can trust me, you can trust me. We nani? Unatafuta taarifa za watu, ni umbea. Halo, achana na mambo ya watu. Na unajua kwa nini unatafuta mambo ya watu? Kwa sababu ya kwako ni machache sana. Ungekuwa na mambo ya msingi hayo ya watu, ungekuwa unasema ask me. Tuko na brother Ibariki hapa, tunajua kinachotokeaga. Unajikuta siku moja tu unaweza ukakutana na mambo ya watu mazito, watu watano tu upo hoi siku nzima. Tena akiondoka unasema ondoka, sitaki kukumbuka hata jina lako sitaki, nenda. Watu wana mambo mazito hii dunia. Wewe mwenzangu na mimi kiinteno GB chenyewe hivyo viwili, hata uwezo wa kutunza data huwezi. Alafu upo niambie tu, niambie shoga yangu, niambie tu, niambie nitatunza siri. Wewe hebu jipumzishe, ulale usingizi mzuri. Halo. Na wale wengine ambao bila bando siku haiendi, lazima upite kuperuzi upate taarifa za kufanya siku zako ziende, na nyie hii inawahusu. Why should you go out looking for information? Bwana asifiwe sana. Kwa next Sunday we'll go into that, ili kwamba tuweze kuona ni namna gani ambayo unaweza ukalinda ulimwengu wako na namna gani ambayo unaweza ukalinda ulimwengu wa watu wengine. Katika Yohana tutasoma pale kuendelea, tunaonyeshwa wazi ya kwamba sisi sio wa ulimwengu huu. Leo nilikuwa nataka niweke hiyo foundation nzuri kabisa ili kwamba mwisho wa siku tuwe na safari nzuri ya kule tunapokwenda. Mungu akitujalia neema, next week tutamalizia somo letu. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja leo, nitafurahi sana kama ukijaliwa neema ya kuchukua hatua ya imani ili kwamba tuje kumaliza pamoja. What I believe ni kwamba somo hili litaenda kufanya revolution kubwa sana kwetu sisi na kila mtu aliyetuzunguka, kwa sababu tutapona sisi, tutawasaidia na wengine kupona. Simama kwa miguu yako tuweze kumshukuru Mungu.